Yes, mambo vipi mwanamichezo? Baada ya draw ya CAF Champions League na CAF Confederation Cup kutamatika kupangwa, vilabu vyote vya Tanzania Simba Sports Club na Young Africans visivyo bahati vimekutana na vigogo wote wa soka Afrika. Mamelodi Sundowns anacheza dhidi ya Young Africans, Simba anacheza dhidi ya Al Ahly. Hawa ndio waliofunga Simba hatua ya African Football League, lakini pia Simba amecheza sana na Al Ahly. Je, kwa wakati huu wataweza kutoboa kwenda hatua ya nusu fainali ya ligi mabingwa barani Afrika? Baada ya draw hiyo, mzee wa Kaliua Oscar anasema bora Young Africans wangetolewa na CR Belouizdad ili kulinda heshima ya nchi, kwa maana wanakwenda kukutana na Mamelodi Sundowns ambao ni hatari kwenye soka la Afrika, ni hatari sana kwa klabu ya Young Africans kwa sababu ni timu ambayo wanaona kama matumaini ya Young Africans yanakwenda kuishia hapo, lakini mpira ni dakika 90. Mzee wa Kaliua akasema pia Young Africans hawakawii kusema viongozi wote wa CAF ni Simba ndio wamewapangia Yanga Mamelodi Sundowns. Je, wananchi kwani hawezi kufunga Mamelodi Sundowns? Wananchi hawezi kufuzu kwenda nusu finali kupitia Mamelodi Sundowns? Kwani hawajawahi kukutana wakaa Mamelodi Sundowns akashinda 3-2 nyumbani, lakini kwa Benjamin Mkapa akawa amepasuka. Kwa hiyo basi ni Yanga dhidi ya Mamelodi, Simba dhidi ya Al Ahly. Baada ya draw hiyo tarehe 29 dimba la Benjamin Mkapa ndipo kitufe hicho kitaanza kutimua vumbi kati ya Yanga dhidi ya Mamelodi Sundowns, Simba dhidi ya Al Ahly. Unaiona timu gani kifuzu hatua hii kwenda hatua ya robo fainali ya nusu fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika kutoka hatua hii ya robo fainali? Ni kweli kama anachokisema mzee wa Kaliua kwamba Yanga ni bora wangetolewa kwenye hatua ya makundi ili kulinda heshima ya nchi, kwa maana wanakwenda kucheza na Mamelodi Sundowns ambao ni vigogo kwenye soka la Afrika, ambao wamejiandaa kweli kweli kwenye mashindano haya na wamekuwa wakifanya vizuri zaidi, lakini licha kuwa hawana mafanikio makubwa ya kuitisha Young Africans kama ambavyo Young Africans yenyewe pia msimu huu imekuwa bora sana. Wanasema kutana na mkubwa mwenzako ili uweze kuthibitisha ubora wako. Ndicho Young Africans wanakwenda kukutana.